Masagara, umeona hiyo game?
Tunaua watu kwa Champions League na serikali imenyamaza tu.
Champions League gani?
Tumeua Wolfsburg kwa Champions League sasa hii 4-1.
Champions League gani wewe?
Kwani hii ni game gani tulikuwa tunacheza?
Hii ni Premier League.
Kwani ni Wolfsburg ama ni timu gani tulikuwa?
Ni Wolverhampton.
Ni ya Premier League. Na kwani tulisema watu winigi weekday. Kwani ni gani? Mimi nilikuwa nachanganyikiwa. Nilikuwa nadhani Champions League ndio tumeua hiyo timu bao 4. Bwana kama sasa hii Manchester United kupigwa ni ngumu. Tuliombea stick sahihi. Tumehakikisha stick mpya. Hakuna kupigwa. Yaani nikuwe na Bruno sahihi. Nikuwe na Mbeumo, nikuwe na Mount ama Diallo. Ati nipigwe na Wolves. Wolves hajapiga hata mtu. Points 2. Ati waanze hata leo tumekuwa wazuri. Sisi tumewapatia mpaka bao. Tumewatolea kutu. Watu wapate bao, hawajafunga bao si from October. Alafu nako ati Wolves ipige Man U gani? Hii Man U inaua watu sahihi. Hii Man U inaua watu sahihi ati Wolves. Kwani kidogo ni mbaya? Uliza Chelsea. Hii timu imeua timu mpaka Liverpool. Uliza, ni mbaya. Hii ni saa ngapi mtu acheze na mtu wanza na lako nje? Ati saa 7 na dakika 9 mtu acheze ako nje. Mtu hata kwa training afungi bao sahihi. Last game alitoka 0-0. Hata kona hakuwa nayo. Juzi walikuwa training na women. Wakapigwa 1-0 na women. Alafu watu wanafanya nini saa 7 saa hii? Hii Manchester unakazia hii timu kubwa hii. Ati unakazia timu iko na Mbeumo. Timu iko na Bruno Fernandes. Timu iko na Diallo. Hata hujui nani anafunga. Mount akikuja ni kuweka tu. Hata Lammens tulikuwa tunataka kupatia penalty afunge. Jamani, hata game next nataka Lammens acheze striking. Acheze tu striking. Ni Bournemouth kama timu gani?
Bournemouth.
Ni Bournemouth kama timu gani?
Bournemouth.
Waongeze na Chelsea. Watakuwa wangapi? Wacheze 13. Chelsea watu wachukue best player wao wawili wakaza kwa Bournemouth. Wacheze 13. Sasa hii Manchester ni mbaya. Atipigwe na nani? Timu ipigwe hata ipigwe na nani? Tuliambia stick tulianzisha upya. Hii ni stick upya. Kupigwa labda tu ni nyongolo. Sasa huyo apimwe.
Nani huyu?
Bruno apimwe. Bruno Fernandes apimwe. Hizo ni pass gani hizo? Hiyo pass sasa Mount akipatana na goalkeeper head to head. Wauane sasa tukaambia watu nini sasa? Hiyo ni pass gani? Nataka niwaambie captain ni mmoja. Anaitwa Bruno Fernandes. Portuguese Magnifico, Captain Fantastic. Ni mbaya huyo. Huyu ni hatari. Bwana sahi, hakuna mwenye anamshinda na assist hapa Premier League. Hakuna mtu anamshinda na assist hapa. Na mabao pia ndio hiyo anafikia Haaland. Ni mbaya sahi. Ati Bruno sio Bruno aliisha nani? Watu wa kwetu ndio waliisha. Watu wa kwetu ndio waliisha. Tuliwaambia Bruno ni mmoja. Huyo Bruno Guimaraes hatumjui. Bruno Fernandes ni mmoja. Huyo Enzo Fernandez hatumnao. Ni Bruno Fernandes. Kama si Bruno Fernandes, captain ni mmoja. Captain ni mjambo. Huyo Bruno pia awekwe ndani. Huwezi kuwa unafunga bao na unaweka masistamu hivyo. Sasa watu wengine watakuwa wanakuangalia aje?
Kale tutandike. Allahu Akbar. Kale tuveeyo bateera. Allahu Akbar. Muveeyo era. Temufaayo byansi. Leero ogwokusatu. Allahu Akbar. Ogusembayo. Allahu Akbar. Nkyaganye munnaye katusaale busaale.
Who is laughing now? Who is laughing now?
Tamu sana. Tamu.
Game over, game over. Game over. Mjukuu bwana, fanya hivyo. Mtu anasema piga moja pili tatu, kampuni bwana unaniumiza. Aston Villa wewe, Aston Villa wacha usiweke hivyo.
Kuna timu zingine hatuwezi tegemea tena. Ya tumelana wale sasa.
Master Vibes.
Yes.
Man United ishapiga Wolves pale 4-1.
Yeah.
Game imekuwaje?
Game imekuwa fiti. I'm very disappointed with Wolves. Wolves tuliwafutia paka coach, tukaandikia coach mwingine. Lakini bado hawezi perform. Itabidi tukipatana nao tena pale January tuwafutie tena coach. Walete coach ambaye anaweza pigana na hizi timu zingine.
Yes.
Yeah, so Manchester United, congratulations. Mmefanya bidii lakini ilikuwa bado bao 4 tu mkue juu yetu.
Pre-match mafans wote wa Chelsea na Arsenal walisema wako nyuma ya Wolves.
Yeah.
Kuanzia wewe pia ulisema lazima Wolves Waume msolombo ya Man United.
Yeah.
Maanisha afanya mambo yao. Utasemaje sasa?
Kuna timu zingine hatuwezi tegemea tena. Ya tumelana wa lesson. Kuna timu Wolves zinapigwa na kila mtu. Imagine points 2 hauna aibu, si ujitoe tu kwa ligi sahi. Points 2, yani season game ni 14. Point ni 2. Au huyu Wolves atolewe tu sasa hivi, sasa hivi tuletee ile timu ya Lampard.
Sasa hii Wolves wako na 9 losses in a row. Do you think that Man United ilipata Wolves kama iko chini ama tu Man United wako sawa?
Nine losses in a row inamaanisha wamekuwa chini from back then. So wamewapata wakiwa chini na bado hata timu itawapata next itawapata wakiwa chini.
Yes.
Yeah, so hii Wolves sioni ikiamka. Hii itarelegatiwa before season.
Sasa hizi Man United and Chelsea are level at points. 25-25. Utasemaje hapo sasa?
Sisi kama Chelsea hatuna pressure. Kuna a period hapo nyuma.
Yes.
Man U alikuwa juu yetu. Na tukamtupa tena huko chini, sasa amekuja tena hapa nyuma yetu. Unajua Chelsea shida ikisikia tu Man U iko karibu karibu na yeye. Haipigangwi tena. Kwa kuanzia next game hiyo ya Premier League. Hatupigangu tena, ni win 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 mpaka juu. Tuache tena points 10 tena mpiganie tena mkue juu yetu. Then tena tuache tena. So we like that game. Huh?
Oh, okay.
Yeah.
Na kama unatuma kitu pahali, jina inafaa ilete Bruno Fernandes. Oya.
Man United wins 4-1 against Wolves pale Molineux Stadium. Game imekuwaje?
Game imekuwa 50 na kama unatuma kitu pahali, jina inafaa ilete Bruno Fernandes. Hivyo peke yake. Bruno kama ilete Bruno, reverse.
Yes.
I reverse mara hiyo hiyo.
Talking about Bruno Fernandes. Saizi is the player with the most assists pale Premier League na 6 assists.
Yes.
Game ya leo amepiga bao 2 na assist 1. Talk about that guy.
He is a world class player. Bruno Fernandes manze. Sisi kama Manchester United tunasema asanti sana Mungu kwa kutuletea such a player. Yani when he is needed atakuwa tu hapo.
Yes.
Hawezi mlinganisha na akina sijui Odegaard na sijui Enzo, sijui akina Chaki. Who are those? Waende classes. In fact, they should enroll for classes za Bruno Fernandes.
Ukiangalia Bruno Fernandes lately amechezeshwa out of position.
Yes.
Anachezwa kama number 8. Unaona? Na wengine wanacheza kama number 10.
Yes.
Who do you think is the best player in his position hapo attacking midfield?
Attacking midfield.
Yes.
I would say Mason Mount can do that. Lakini nowadays naona bado Mason anacheza na Bruno Fernandes. Also, okay, for Zirkzee. Zirkzee, do you know he can anaweza rudi nyuma. Apart from him being a false nine or a striker, anaweza rudi nyuma na bado acheze very well. Also we have another player, Cunha. Cunha can also play in that position apart from kukua false nine. Because if Sesko akirudi, I would love to see Sesko as a striker, then Bruno Fernandes and Cunha hapo hivyo.
Ukiangalia saizi Man United are level in points with Chelsea.
Yes.
Wako na 25 points.
Yes.
Man United have scored 25 goals.
Yes.
Chelsea have scored 25 goals.
Yes.
But now Man United has conceded 22 while Chelsea has conceded 15.
Yes.
What do you say about this?
I would say goal difference hizi haimati. All that matters is if you'll take the 3 points. Hizi if we take the 3 points for the next game na wao wakose kuchukua, hata goal difference haitamaanisha anything. So all what we will have to do as a Manchester United is win all the games. 3 points for grab, tunachukua haraka haraka hadi tufike position 1.
Brian Bomo. Brian Bomo. Brian Bomo. Congratulations for your goal, man. Against Wolves. Nataka niwaambie, mimi kama Mazagara niko na Bryan Mbeumo. Na huyu ni Bryan Mbeumo ule tu alikuwa amecheza against Wolves. Na ameweka bao. Na amekuwa umetoka je kwa TV? Elezea watu umetoka je kwa TV. Dakika kidogo ni sasa ushatoka Molineux.
Tumemaliza game.
Ushamaliza game?
Nikapanda ndege na nikakuja Kenya.
Tukakuja Kenya.
Yes.
Mambo iko sawa.
Mambo iko Mambo iko bie.
Ambia watu ni mbaya. Mbeumo ni kuweka tu. Mbeumo ni kuweka tu. Wewe ati unakaza game iko na Mbeumo. Mbeumo.
Ufanye.
Unakaza game iko na Mbeumo. Kichoko ni mzuri.
Umeona hii wewe?
Aje. Hii mambo iko sawa. Ni mbaya.
Nimeweka.
Umeweka bao lingine tamu sana.
Tamu sana.
Hiyo pasi ilikuwa Ha!
Hatari.
Ha! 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 Mbaya wewe.
Mimi ni Kenyani Mbeumo.
The Kenyan Mbeumo.
Yes.
Man United imepiga Wolves.
Yeah.
Na tumeona Mbeumo amefunga.
Vizuri.
Game imekuwaje?
Imekuwa poa.
Sasa utasema aje? Unaona Mbeumo ashafunga. Wewe utasemaje sasa?
Nimefurahia sana.
How do you feel about Mbeumo kufunga?
Hai, nimesikia poa sana.
Mbona unajiita Kenyan Mbeumo?
Mimi ni Kenyani Mbeumo.
Mbona unajiita ama ni watu walikuita?
Mimi ni Kenyani Mbeumo. Wa Kenya.
Hebu angalia mafans pale waambie.
Wa Kenya. Kenyani Mbeumo. Wa Kenya.
Kenya Mbeumo kutoka wapi? Kenya Mbeumo ametoka wapi?
Kenya. Yeah.
Umesema umetoka Europe, umefunga bao tena ukakuja sasa.
Nimetoka game ikaisha, nikapanda ndege nikakuja. Yeah.
Ah, sawa, mbona umeshafunga bao? Utaambia Wakenya nini basi wenye wanapenda Man United kama wewe?
Waendelee kusupport Man U siku zote.
Timu gani kubwa?
Man U. Yeah.
Bana, sisi kama Wolves tulikuwa hatujafunga in the last 5 games, lakini wameamua kutupea Man U jamani. Eh? In the last 5 games sisi kama Wolves hatukuwahi tumefunga kitu, hatukuwa tumefunga bao hata moja, lakini leo ni leo tumeletewa Man U kwa mdomo. Tukaletewa Man U, tukaweka bao bwana. Lazima tungefunga pale kwa GD, lazima tucheze nayo. Huyu Senne Lammens huyu clean sheet ataonea view sasa. Huyu Senne Lammens clean sheet ataonea view sasa. Lazima anafungwa. Kila game ni hapa tu, ni hapa tu, ni hapa tu. Mko na bahati mwenye anatufungia mabao ametoka. Wako na bahati mwenye anatufungia mabao ametoka. Alafu nashangaa Wolves yenye kila mtu anapiga na clean sheet, Man U wanang'ang'ania sijui Bruno anataka kusumbuana na Cunha pena. Hata uwezi pia Cunha pena mpaka amekuomba umpei pena. Bruno Fernandes apeani pena. Ni mbaya. Wolves kila mtu anapiga na clean sheet. Eh? Lakini ikifika kwa Man U lazima tuonje Senne Lammens. Lazima Senne Lammens awekwe kitu ndani bana. Huyu Senne Lammens clean sheet mpaka view sasa bwana.
Na tuliwaambia vizuri Saint la Women's. Saint la Women's hawezi kuweka clean sheet. Saint la Women's hawezi kuweka clean sheet. Niliwaambia bwana, huyu ni Onana light skin. Huyu goalkeeper wa Manchester anakuanga Onana light skin. Bwana, Wolves game tano hawajafunga bao, lakini wamepatana Manchester. Hata first half ndio inaisha, wameshaweka bao yao jamani. Wameshaweka bao yao jamani. Watu wamekula vizuri, watu ambao walipoweka Wolves to score, wamekula vizuri. Tuliwaambia bwana, Saint la Women's ni Onana light skin. Saint la Women's ni Onana light skin. Hii game tunakaza hadi 90, ni kukaza hadi 90. Saint la Women's hawezi shika kitu, anashika Odede. Anashika Odede bwana, huyu si goalkeeper.
Manchester United. Sasa mnapiga Wolves 4-1. Mnaanza kubweka bweka huku nje ati oh, tumepiga Wolves. Wolves ni timu nyingine iko huko relegation bana. Ina fight for relegation. Next season nafaa icheze ya sijui na League 1 huko Division 1. Sasa mnapiga Wolves, mnaanza kubweka bweka ati oh, tumepiga Wolves. Saa hii tuna focus na timu zinacheza Champions League. Kama uchezi Champions League, wewe baki hapo ligi. Cheza cheza hapo, cheza cheza hapo ligi jameni. Ndio maana mnawekewa nowadays game zenyu sijui Monday. Hiyo ni ligi yenu ya Champions League jameni. Imekaa mbaya.
Halo, Man U walipiga timu number last kwa league. Timu kwa 2 points kwa game 15. Timu imenemiwa the worst team in Premier League history. Unapata mtu wa Man U anapiga mdomo. Na hiyo team for the past 5 games sijapata hata bao moja. Lakini walifunga Man U bao moja. Hiyo ni timu ya kuipiga clean sheet. Timu gani hiyo? Na bado mtu wa Man U anaongea, tumepiga. Jamaa, mmepiga timu imepigwa na kila mtu. Ngoja ni besi tunataka kufanyia baba yako Real Madrid. Ngoja muione jioni. Natakanga mbuzi nono nono. Wacha zenye nyinyi mnapiga mnaongea hapa.
Na binadamu ni watu wa kusahau sana jamani.
Tukumbushane tu.
Manchester United 4 Wolverhampton 1. Semaje? Kama timu inacheza EPL ni timu kubwa.
Nasemaje?
Sema.
Hiyo 4-1 itawekwa katika statuses mpaka sijui lini. Maana yake hakuna nyingine inakuja.
Unajua ukiangalia matokeo ya Manchester United kwa jicho la wivu na umaskini utaona kama kituko. Lakini ukiangalia tu kama fanatic kwamba ni timu ambayo imepiga timu nyingine, au utaonea raha tu mashabiki wa United. Lakini kuna watu ambao roho zao chafu.
Na unapatiwaje penalty na timu unacheza nayo bwana iko namba last? Unapewaje penalty kwa game na timu unacheza nayo iko na point 2? Hapana, vitu zingine pia bwana marefu saa zingine. Yaani Bruno Fernandes anapatiwa penalty na anafunga. Ahurumie hata hiyo timu. Au mhurumie Wolves. Anyway, sisi watu wa jiji tuko salama. Sisi watu wa hiyo na light skin tuko salama. We continue with the hate watch. Mko na bahati sana leo mmecheza na timu ya last, timu ambayo hata kusupport Wolves pia ni ngumu. Kusupport pia Wolves ni ngumu, lakini wamepatia jiji, tuko salama. Manchester lazima ifungwe. Manchester 1 lazima ifungwe. Wolves, mkazane, mkazane bwana. Hey, Manchester jamani, penalty hiyo kitu imeshangaza sana. Penalty na timu kuna pointi 2. Hapana, Bruno Fernandes pia anapenda penalty sana. Sifungangi vitu zingine zenye sisi penalty. Hata bao yake ya kwanza ilikuwa fluki. Mafluki fluki tu. Hapana bwana, Manchester tutakaza tu, tutakaza.
Nimefurahia sana bana.
Hiyo mbao nimeweka moto.
Ai. Moto.
Yeah man.
So unaambiaje mafans juu mafans wanafurahia sasa hii?
Na
Wanasema Mbeumo to the world.
Na waendelee kutufuata.
Na wanasema Mbeumo asiende hiyo AFCON yenye anaenda.
Yeah.
Aendelee kukaa Man U. Aendelee kuwapea furaha.
Na sitakubali.
Design Man U wanatupigia kelele hii asubuhi, unaweza dhani walipiga timu kubwa, Na walipiga katimu kadogo, katimu kashanemiwa the worst team in Premier League. Oh, tulipiga Wolves blah blah. Is that something to be proud of? Timu hata imepigwa na kila timu ndio unafurahia. Hebu kwanza nyamazeni. Leo the only teams zinafaa kuwa zinaongea ni timu ziko Champions League. Kama timu yako iko Champions League, shut up. Wewe ungojea weekendi. Bla bla bla, umeshinda.
Majamaa, mimi gashinda hapo nikiwaambia Man U ndo the best team kwa hii dunia mzima msikii. Angalia tu kama Wolves. Walikamna Kierere wampigwa zao ngapi? 4. Kierere 4, tulia. Tunangoja next. Wakam tu pia ndio mjue uzito. Mimi naambia ni Bulanda. Man U ndio kusema.
Bruno amenifanya mlevi. Nilikuwa nimesema kila bao chupa. Kila bao chupa. Sasa na huku hawaleti moja, kila bao wanaleta mbili.
So unasema Bruno asiendelee, asifunge tena.
Sasa namba yake ni ngapi? Si ni 8.
Atatuma ulewe sana.
Bao yake ni 8. Nimepewa chupa 8.
Ala.
Bruno hajanipea 8 hours ya kunywa.
Ndio kuamka na the great Manchester United ilisenyenta mtu mabao 4-1. Eti sasa eti mmeanza kusema eti Manchester United ilipata wanyonge. Nini? Wanyonge na walikuwa 11 Premier League kuna mnyonge kweli? Mbona wakafunga kama walikuwa wanyonge? Si tungewafunga 10. The great Manchester United siku zote nawaambianga timu ni moja. Eti tunachezanga usiku Monday tujione tunacheza UEFA Champions League. Wapi? Hii ni timu kubwa hii. Leta next. Bring on next team. Manchester United siku sombo. Yaani ni kuwakumbusha tu mashabiki wa Arsenal na Chelsea tuliwin 4-1. Mnasikia aje? Na tumetoka namba 12 hadi namba 6. Next tunatoka 6-3, 3-1. Tupepe hiyo kitu. How's you?
Mimi ni ligi nataka, akili yangu iko tu kwa ligi. Wanipatie Premier League yangu nitulie. Si Premier League tumekujia na you people are very lucky yo. You are very, because tumeanza ligi late. Huyo mwenye anachukua hali lead huyo ni Wajackoyah huyo. Huyo atulie tu hapo juu, tunataka kumngoa. Mimi nataka niwaambie mtulie, kila mtu Manchester itapiga kila mtu. Mtulie tu, Manchester ikikupata itakupiga tu. So kila mtu atulie, msiharakishie hii mambo ya kupigwa. Tulie tu, kila mtu anachukua tu nini yake, part yako utapewa tu. Kama ni 2-1 utapewa, 3-0 utapewa. Manchester si tukwangu wachoyo. Kama ni kupigwa utapigwa tu.
Manchester United, there is no word to describe you. For crying out loud, Wolves were literally goalless in their last 5 games. But when it reached your turn, they see goal to score against you. Shame on you people. Even their game against Nottingham Forest, Wolves did not see any goal to score. For crying out loud.
Tangazo, tangazo. Na captain wako ni nani? Who is your captain? Kimbia pale utuambie captain wako ni nani? Captain wako anaweza fanya vitu zenye captain wako anafanya kwa kiwanja. Bana anaitwa Bruno Magnifico. Anaua. Bruno Fernandes. Ai, ananyima maadui furaha. Bruno Fernandes.
Kupigwa zaidi noma.
Analysis.
Yes.
Let us start with the captain Bruno Fernandes.
Yes.
Bao mbili, assist moja.
Yes.
Utasemaje about this guy?
Mimi nakusema kama Bruno, kama captain wako afungangi bao. Kama captain wako apeane assist. Na usiseme hiyo assist pekee, ongeza na hizo zile tano. Bruno ndiye akona more assist iko Premier League.
Sita.
Sita. Mwenye anaona sisi ni Rayan Cherki ama
Rayan Cherki na Mohamed Kudus.
Haina shida. Sasa nikwambia Bruno ako level nyingine. Afanya kucheza half.
Yes.
Ule anafaa cheza place kama Neptune. Pluto.
Nani abaki huku sasa?
Wengine wabaki hawa kina Odegaard. Huyo hapa ameshinda hapa.
Tumeona another three players wamekuwa na goal contributions.
Yes.
Mount amefunga.
Mount tayari Mount anapenda kufunga bao.
Cunha, Umesema ni Mason.
Ni Mason.
Alafu ana Mount.
Ana Mount.
Ana Mount goal.
Jina yake bwana Chelsea umeondoka pesa ngapi sasa hii? Chelsea mazee tuliokon 60 ni kidogo. Tuliokon. 60 ni kidogo.
Yeah.
Mount tayari anavaa 160. Wewe Mount unaweza linganisha na Isak.
Isak mgani?
Florian Wirtz.
Ah, wezi.
Eh?
Ukiangalia When they're talking about Mount, Mount amekuwa na story ya injury mingi sana.
Ekitike. Yes.
Sasa hizi tumeona Mount injury.
Hii system ya 3-4-3 what? Hii ina mfavor hii. Hii system ndio yake sasa. Hata Mount ashine. Masaa yake sasa kuteseka iliisha kitambo.
Yes.
Ni ilikuwa ni injury. Hatuko kumbe ni injury.
Bryan Mbeumo.
Yes.
Bao yake safi.
Bao safi.
Matheus Cunha assist yake safi.
Wanasema ni offside, si offside, offside. Bao safi imesimama.
Yes, sasa tunaua watu hadi una pause. Hii timu sasa ni mbaya sasa.
Premier League table.
Yes.
Chelsea na Man U.
Sasa CV6 tena.
Kumondo kumondo.
CV6, CV1. Karibu niseme V6, number 6. CV1 tena. Hiyo mambo ya V1 tulitoka kitambo.
Wacha tumie yako, eh?
Tulitoka kitambo. Last week, stop living in the past. Nyinyi watu nakaa mwambia watu Chelsea, mtakaza mudedi. Utakuja na trouser udedi ukaza hapa uharibu trouser bure. Hii Man U si Man U ya kukazia kila time. Watu wa Arsenal, ati mtu tu ameweka tu mtu tu mzima Arsenal.
Yes.
Ako na ndevu na meno 32. Ameweka hela matamuka watch game ya Manchester United. Ati aka Wolves ilifaa iishe game bao kama 12.
Kevin Masagara.
Yes.
Molineux Stadium, Man United ishapika Wolves 4-1.
Imeua. Hii ndio Wolves ulikuwa unaambiwa ati oh, hizi Wolves sijui itamka na nyinyi. Wolves gani hii? Hii tumeua mapema.
Hiyo mbwembe kando sasa.
Hey.
Game imekuwaje?
Game imekuwa tamu. Hii Wolves ilifaa iishe game bao kama 12. Zero. So tunataka zimekuwa 15.
Yes.
Sasa tulikuwa tunataka kuwapatia hiyo 12, 3 wa save. Lakini sasa goalkeeper amekuwa mjanja. Akasave zingine naye nini kama 11 tukafunga 4.
Ukiangalia hii game, Wolves have not been conceding, has not been scoring since October.
Yes. Yes.
Against Man United wamefunga.
Tumekuwa wazuri sisi. Si hatukongo choyo sisi.
Ati mwatolea kutu.
Tumetolea kutu sasa tumekepea hata nikwambie. Ukiona timu nyingine inateseka hivyo, mpe moja watu wafurahi. Sisi tulikuwa tunataka kufurahisha maadui. Sisi tulikuwa tu strategy ya first half watu waanze kupost post. Bana sasa kupigwa sasa ni noma. Manchester iko na Mbeumo yenye Mbeumo anafunga sasa hivi yenye anataka.
Yes.
Mount. Passes ya Bruno. Bruno anafunga. Ama anaziweka.
With Amorim dropping Zirkzee.
Yes.
Na bado kuanza na kijana Ayden Heaven.
Ayden Heaven.
Imekufunza nini hapo? Umeonaje?
Mimi nimeona, hata nikwambie hata hiyo rotation si mbaya. Hapo nyuma Ayden ako on. Heaven ako on. Hata Arsenal unajua wanatakanga huyu kijana. Ni venye sasa unajua mtu akishakuacha ni hivyo. Kuna max wanakuacha alafu wanaenda wanapata maisha mazuri mbele. Haezi rudi tena kwenye aliteseka. Sasa kae hapa na kuna vikombe. Ukae kwenye hata final watu wafikangi. Unaweza kaa hata kama ni wewe.
Maduyo alishasema mwezi piga Wolves.
Walisema, lakini sasa sisi tunasema kwa uwanja. Na akina Mbeumo wamesema kwa uwanja. Sasa hii ni mbaya. Kupigwa sasa ni noma. Captain wako kama fungi bao, toa. Huyo sio captain. Atolewe ukaptain. Captain ni mmoja. Na tuliwaambia watu Bruno ni mmoja na Fernandes ni mmoja. Ni Bruno Fernandes. Huyo sio Enzo Fernandez, toa. Sio Bruno Guimaraes, toa. Bruno ni mmoja. Bao ni ngapi sasa hii?
Mbili.
Bao ni ngapi sasa? Tuko na bao ngapi sasa hii?
4.
Tumepiga Wolves bao ngapi? Na bao game bado. Hii inaingia mkono. Hii ni ya mkono. Nilisema ni mkono, hii Wolves ni gani? Mtuletea Wolves gani?
Captain Magnifico, Kapi mwenyewe. Wewe Bruno Fernandes bana, tunachukua ligi juu yake. Bruno, we are winning the league because of you.
Who is your captain? Can you name your captain? Captain wako anafanya vitu zinafanya kwa kiwanja. Bana anaitwa Bruno Magnifico. Haezi haongeangi sana, ni kufunga mabao na kumaliza kila kitu.
Hii ndio Wolves ulikuwa unatupigia kelele. Ati oh Manchester apigwa na Wolves. Wolves gani? Hii inauliwa na Man U hii. Mpaka jezi yenye tuwiningi nayo. Tumeamua tuna win nayo leo. Hatupigani watu na black. Sisi tunapiga watu na white. White na red peke yake. Na ndio hii ya black tunaua watu. Jezi ya kuzika watu. Jameni, ati Wolves gani? Wapee kila mtu alafu sisi watunyime. Kwani sisi hatuna akili? Passes ni tamu, mabao ni tamu, angalia ni tamu. Ha! Wewe, ni mbaya. Hii inaingia tano, hii ni mkono. Mkono hii.
Nimeumia. Nilikuwa nimesema kila bao chupa.
Ai. Kila bao chupa.
Bro, saa hii mimi sijiwezi.
Ai.
Hii Manchester niua.
Itakuwa na furaha ama itakuwa na nini?
Sasa nikisema na bet kila chupa, kila bao chupa, naona nikigeukia mlevi.
Hey, na mmekaza sana. Yaani mnakazia mpaka ndugu yangu akicheza na timu ya relegation. Mnakazia mpaka ndugu yangu akicheza timu ya relegation. Hii ilikuwa ni must win. Mimi nilikuwa najua ile atashinda. Hii ilikuwa ni ushindi ya mapema. Hata mkaze vipi Chelsea? Hata Chelsea mkaze vipi? Head yenu leo imeanguka. Head imeanguka. Head inakuanga tu ni moja tu peke yake. Inakuanga ni Arsenal na Chelsea. Si tushamaliza. Hizi zingine zinakuanga tu ni kujibamba tu. Hizi zingine zinakuanga tu ni kujibamba. Anyway, ndugu yangu leo hakuwa shinda na Wolves. Leo hakuwa shinda na Wolves. Hii ilikuwa ni win ya mapema. Anyway, nataka kuambia hivi. Hii ilikuwa ni early kick off ya Champions League, na early kick off watu wanashinda Champions League. Unajua ni early kick off ya Champions League, lakini EPL EPL kick off, tunajua venye watu wanafanyiwa manze. EPL kick off, tunajua venye watu wanapoteza. Hii story tunaweza uliza Arsenal, tunaweza uliza Arsenal. Ai, na mmekaza sana. Mmekaza sana. Ai, hata Wolves. Wolves amepea kila mtu point. Wolves amepea kila mtu point. Ndugu yangu hawezi shindwa kuchukua hizo point zake. Na mpaka Bruno Fernandes amefunga bao mbili. Na yule jamaa wa kitambi wa Nyoi, naona pia amefunga. Anyway, ndugu yangu, congratulations manze. Kuja hapo tu nambo uwape pressure ukiwa hapo nyuma. Wewe unapea Chelsea pressure, wafambo wacheze conference next season bana. Wewe.
The good days are coming. These are the good days. Chelsea wanadhani ni PS. Chelsea wanadhani ni PS. Mnadhani ni AI.
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't this.
Go inna the light, nice like the road. Go inna the light, nice like the road. Go inna the light, nice like the road. Go inna the light, nice like the road.